Andika, leo ndiyo siku yako, kesho inaweza kuwa mbali mno. Leo ndiyo siku yako, kesho inaweza kuwa mbali mno. Kwenye mabano, Esau alikosa nafasi ya kutubu. Kwenye mabano, Esau alikosa nafasi ya kutubu. Kwenye mabano, Esau alikosa nafasi ya kutubu. Rudia tena lile fungu tulolisoma kitabu cha Ibrania 12 na ule mstari wa 16. Ibrania 12 mstari wa 16. Msomaji.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau
Asiwepo mwasharati wala asiyemcha Mungu kama Esau
aliyeuza urithi wake
aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa
Maana mwajua ya kuwa
hata alipotaka baadaye
hata alipotaka baadaye, sema alipotaka baadaye,
kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu.
kuirisi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kufanya nini? Ya kutubu. Mwisho wa kunukuu. Wana wa Mungu, naomba tusikilizane sana leo. Najua kuna wakati utatamani jambo fulani lifanyike, lakini haitawezekana. Kuna majira yakifika, kuna jambo na kuna litamani sana lifanyike na linakuwa pia ndani ya uwezo wako, lakini haiwezekani. Yaani kuna mambo fulani itafika wakati na majira unatamani angeenda vile unavyotaka, lakini hayataenda. Si unanielewa? Jiulize wewe baba mwenye miaka 80, kuna mambo anatamani yafanyike na yako chini ya uwezo wake kabisa, lakini haitawezekana. Ana account kwenye benki, ana hela za kutosha kwenye benki, si unanielewa? Ana magari ya kutosha, hawezi kuendesha gari, watoto wake ndio wanaendesha gari. Anatamani gari lingefanya mambo ya Mungu, lisingebeba, lisingekuwa lina watoto wake wasingekuwa wanabeba watoto wa kike wanaenda nao guest, au wanaenda kuzula baani, au wanaenda kunywa pombe na gari lake wanapaki kwenye mabaa. Angependa wasiweke kule, lakini uwezo wa kuwazuia hana, kwa sababu nguvu hana, uwezo hana. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna mambo ambayo itafika wakati utatamani yafanyike, lakini haitawezekana. Kuna wakati ambapo wanadamu watatafuta kutubu, watatafuta wafanye toba, yani wamuombe Mungu msamaha, lakini haitawezekana. Wana wa Mungu, msamaha tulionao, hichi kipindi tukionacho cha rehema kina ukomo, kina mwisho. Si kwamba kitaendelea kila siku, kina ukomo. Wana wa Israeli nao nyakati zile kabla neema hii haijatoka kwao, walikuwa wanaambiwa kama tunavyoambiwa, haleluya, kwamba kama tunavyoambiwa, lakini walipomkataa, Biblia inasema kageukia watu wengine ambao ni watu wa mataifa. Nini nataka kusema? Nataka kusema hivi, Biblia inasema asiwepo mtu kwenu asiyemcha nani? Mungu. Akatulinganisha na Esau. Esau kwa nini aliitwa ni mtu asiyemcha Mungu? Na akasema mwasherati. Esau anahesabiwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwamba asiyemcha Mungu na ni mwasherati, ambaye aliuza ulisi wa mzaliwa wa kwanza. Sema mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ya chakula hiki kimoja. Jamani wana wa Mungu, wakati nilikuwa napitia habari za Esau, ilibidi nirudi nimtafute Esau. Aliuzaje ulisi kwa chakula kimoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 29 mpaka wa 34. Tusome. Natamani leo tusome baadhi maandiko kadha wa kadha. Kwa sababu uko kwenye hizo benchi ukiona zinakuumiza unaruhusiwa kusimama. Unaruhusiwa kusimama sababu bado hatujapata viti vizuri vya kuweza kukaa comfortable, lakini vumilia. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 kuanzia mstari wa 29. Tusome.
Ngoja nisome. Yakobo akapika chakula cha dengu. Sema chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Naongea na watu. Kuna watu naanza kuongea nao.
Amen.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Naanza kuweka connection. Tukirudi kitabu cha Mwanzo, hii maandiko yanatuambia Adamu na Hawa walikosa kwa sababu ya chakula. Chakula ndicho kilichowakosesha Adamu na Hawa pale Edeni. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. Kwa tumeona tokea mwanzo mpaka sasa kitu ambacho kinawakosesha wana wa Mungu na watu wote wasimuone Mungu, wasiingie mbinguni, ni kwa sababu ya chakula. Leo hii mwana wa Mungu, wako watu wanapiganiana mipaka ya mashamba. Mita moja mtu anapigania anasema hapa zitachimbika. Huwezi ukachukua mita moja ya kiwanja changu au ya shamba langu. Wanapigana, wanaharibiana mpaka wengine wafika wanauana kwa sababu ya nini? Ya viwanja. Mwana wa Mungu, kuna mtu mmoja akanisimulia, akanipigia simu, mtumishi wa Bwana, akaniambia, mtumishi, kuna ndugu yangu, sitamweleza jina kwa sababu anaweza kafuatilia. Akasema kuna ndugu yangu kulikuwa na shamba. Sasa shamba ilikuwa ni kama la ulisi. Sasa kuna watu wanataka kulichukua. Wanataka kulichukua na wamepanda na vitu mle ndani. Sasa yeye akaenda kwenye hilo shamba. Kumbe kwenye hilo shamba ameweka vitu. Yaani ameweka ushirikina. Anasema alivyoenda akawa amechanganyikiwa, anarudi kwenye pikipiki, anapanda kwenye pikipiki, akaanguka kwenye mtaro na kufa siku hiyo. Unanielewa mwana wa Mungu? Sasa jiulize, mtu anagombaniana vitu ambavyo ni vya kidunia na vya kupitwa, ambavyo havina faida yoyote katika ufalme wa Mungu. Maandiko yananiambia ya kwamba Esau wakati ametoka shambani akawa na njaa, akashindwa kuvumilia njaa yake, akaona ni afadhali niuze uzaliwa wangu, niuze haki yangu. Kwenye uzaliwa pale weka haki, ni afadhali niuze haki yangu nipate chakula. Kumbuka leo ndo siku ya muhimu sana kwako, kesho haina uhakika. Hakuna aliyewahi kuifikia kesho. Kila mtu anatamani aione kesho, lakini hakuna mtu aliyewahi kuifikia kesho, na kesho hakuna atakaye kuja kuifikia. Wote tuliomo humu ndani leo ni 2025. Ukijumlisha baada ya miaka 80 au 90, yawezekana humu asiwepo mtu kwenye hii dunia. Na ukijumlisha miaka 90 mpaka 100, watu hata anayezaliwa leo, watu wote wanaoishi duniani, hata kuwepo hata mmoja kwenye hii dunia. Naongea na watu.
Amen.
Ukijumlisha 2025 ukajumlisha miaka 99, inakuwa 3124. Hata anayezaliwa leo hakuna atakayefika. Lakini cha ajabu, watu wengi sana wamesahau kusudi la milele na wamegeukia vitu vya mwilini ambavyo havina faida yoyote. Leo unaiona leo, wakati nazungumza, wako wengine wanakata roho hospitalini, wako watu wanakufa. Baada ya dakika 10 kuna mtu anashuka gari, anachukua pikipiki, anagongana na lori, anakufa. Wewe unaweza ukasema, kwa nini hakujua? Sio aliyekufa, sio kwamba ni mjinga. Sio kwamba anayeumwa leo mgonjwa tumuone kwamba huyu sio muombaji, huyu mjinga.
Haombi ndio maana anaumwa. Sio hivyo. Wana wa Mungu tunasahau kusudi letu la kuwahurumia watu na kuwaombea na kuwabebea mizigo. Kwa sababu hapa duniani tuna muda mchache tu wa kuishi. Laiti wanadamu wangejua wana leo tu, wangelikimbilia kumwabudu Mungu. Lakini kwa sababu wanadamu wanajua tuna kesho, tuna kesho kutwa, tuna. Nataka nikwambie, jana nikawa napokea taarifa. Mtumishi mmoja amenipigia simu. Mtumishi, kuna taarifa umeipata? Nikamwambia sina. Akanitajia dada mmoja amefariki. Dada yeye namfahamu. Juzi tukiwa kwenye semina, tulikuwa na mke wangu na kanisa, tulikuwa na kanisa kwenye semina Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mbinga, tulienda Dar es Salaam kwenye semina. Tulikuwa kama washirika wanne hivi, watano sio. Wakati tupo kwenye semina, alipokuwa anakaa huyo dada, walituachia nyumba yake. Nyumba yao waliokuwa anakaa, wakatuachia tukakaa washirika wote wa Mbinga. Wakatuachia kila kitu, magodoro, wakatuachia gesi tutumie, kila kitu tutumie, wakatufadhili. Wala tumishi. Leo napokea taarifa kwamba huyo dada amefariki. Of course niliumia. Dada anayempenda Mungu, sio wa makamo, umri mdogo tu, amefariki. Alikuwa anapenda Mungu kama wewe. Alikuwa anaomba tena tena zaidi yako wewe. Lakini amefanya nini? Amefariki. Nikaumia sana. Dada akanipigia akasema, naomba Mungu, namuuliza Mungu, hivi umemtoa wewe? Umemtoa wewe kweli? Yuko mikononi mwako? Anaumia. Leo unaweza ukajiona kwamba ni mjanja kwa sababu leo unaiona. Nasema hivi, leo unaweza ukajiona ni mjanja na ukafanya kila kitu na ujeuri wowote kwa sababu leo uko naye. Lakini kesho ni majaliwa. Kesho inaweza ikawa ni milele yako. Milele yako inaweza ikaanza kesho. Kama aliyekuwa kanisani angejua nikitoka kanisani nitakufa, asingelitoka kanisani. Kama anayejua ya kwamba haya ninayofanya baada ya miaka 2 sitakuwepo, asingelipambana kujenga nyumba. Na kuambia hivi, asingelipambana kujiwekeza. Kama angelijua fedha anazoziweka benki baada ya miezi 3 sitazitumia tena, nataka nikwambie hivi, angeweka hazina kwa Mungu. Lakini kwa sababu watu hawajui, wanafikiri bado wana kesho. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie, kesho hatuna. Leo tunapopewa leo ndo siku yetu ya kutengeneza. Dada akanipigia simu akasema, kwa kweli tujiweke tayari kila saa. Watu wanafikiri wanakufa wazee. Niliwaambia jana, nikamwambia baada ya muda, waliokuwepo jana wanasikia. Niwaambia baada ya muda umri wa watu kuishi utapunguzwa. Kadiri maovu yalivyokuwa yanaongezeka, watu walikuwa wanaishi miaka mingapi? 900, mtumishi wa Bwana. Miaka 900 watu walikuwa wanaishi. Mungu akagairi. Baada ya gharika akasema wataishi miaka 120 kwa sababu ya maovu. Miaka imepita, wakati wa Daudi Mungu akapunguza tena miaka 70. Miaka 80 akiwa na afya, akiwa mgonjwa miaka 70. Sasa nyakati za maovu yameongezeka, miaka inaendelea kupunguzwa. Saa hizi watakuwa wanazaliwa miaka hii kukamata 50 au 60, wasahau. Nikwambia jana, nikakwambia miaka saa hizi vijana kwenda kuikamata 70. Ndio maana saa hizi mtu akifika miaka 50 60 ni mzee. Kaangalia watu wenye miaka 60. Ni mzee kabisa. Wakati zamani miaka 60 mtu ana nguvu. Si unanielewa? Lakini kadri miaka inavyoenda na umri unapungua. Miaka ya kuishi inapungua. Kwa nini? Kwa sababu kadri maovu yanavyoongezeka ndivyo ambavyo miaka ya kuishi Mungu anaipunguza. Hebu jiulize, kama leo yule Adolf Hitler angekuwa anaishi mpaka leo, dunia ingekuwaje? Osama bin Laden angekuwa anaishi mpaka leo, dunia ingekuwaje? Idi Amin Dada angekuwa anaishi mpaka leo. Mobutu Sese Seko angekuwa anaishi mpaka leo, dunia ingekuwaje? Hawa watu wakorofi wakati duniani wangekuwa wanaishi mpaka leo. Ndio maana Mungu anapunguza miaka ya watu kuishi, kwa sababu mwanadamu siku zote toka ujana wake anawaza mabaya, anawaza maovu. Leo hii nimekuambia kwa sababu wanadamu, kwa sababu ya chakula, watu wanapiganiana mipaka ya mashamba, ambao baada ya muda atakufa ataliacha ni shamba na atakayelilima sijui ni nani. Nakumbuka miaka ile nilikuwa naona vita ya baba yangu mkubwa na baba yangu mdogo. Sisi tulikuwa na mashamba mengi sana.
Nilikuwa namuona baba na baba wanapigana kwa sababu ya mashamba, wanarushiana panga. Wanarushiana nini? Panga kwa sababu ya mashamba, apate shamba la kulima. Baba yangu alishafariki. Mashamba yafanya nini? Ameacha. Si unanielewa ninachokwambia? Hivi wewe unajua baada ya miaka 10 utakufa. Huenda hilo shamba ulilonalo serikali watasema tunataka tuweke stand hapo. Watatoa hata watoto wako, tunataka tuweke stand hapo. Hivi unafahamu hilo? Unafahamu baada ya miaka kadhaa kuna mabadiliko yatatokea? Unajua wewe baada ya kufa nini kitaendelea? Wanadamu siku zote hawajui na wafikiri. Ndio maana Biblia inasema siwepo mtu kama Esau. Esau aliangalia maisha ya mwilini ale, akisha kula basi imetosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau aliangalia chakula kwamba mimi nikila basi. Ni watu wangapi wanaokataa kutembea na Kristo? Leo hii mzaliwa wetu wa kwanza ni Kristo. Anaposema aliyeuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza, leo hii watu tunauza haki yetu ya kutembea na Kristo. Kristo ndo mzaliwa wetu wa kwanza. Biblia inasema hivyo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kuanzia leo mzaliwa wako wa kwanza ni Yesu. Nimesikia watu mnaomba mnakomboa mzaliwa wa kwanza. Acheni hayo maombi kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acheni. Wewe saizi katika imani ni mwana wa Ibrahim kwa imani. Walio wa imani ni wana wa Ibrahim. Lakini hao Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alifanyika. Ukisoma kitabu cha Warumi 8, Warumi 8. Awe mzaliwa wa kwanza. Acha nikuonyeshe hili jambo afu tuendelee. Tusiuze urithi wetu wa mzaliwa wetu wa kwanza tukamuuza Kristo kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya maisha haya, kwa sababu ya majumba, magari, vyeo, eti kazi. Leo hii watu wanatoa rushwa ya ngono waingie kazini. Hiyo kazi itanoga. Leo hii kuna mainterview yanafanyika, mtu anaona afadhali nipate kazi pote ya pote bwana. Bosi anamwambia twende gesti, wanaenda auze apate cheo kwa sababu ya chakula. Ndugu zangu wataishije? Jamani, yuko tayari aibe ili tu kuwalizisha ndugu zake wale. Itafika wakati utatafuta toba hautaiona. Utatafuta toba hautaiona. Warumi sura yake ni ya 8. Mstari wake ni wa 29. Tusome.
Anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Nakuuliza, mzaliwa wako wa kwanza ni nani? Wewe unamuona kaka yako na dada yako kwamba mzaliwa wangu wa kwanza ni Sara. Priska anasema mzaliwa wangu wa kwanza ni Sara. Sio huyo. Ukiwa ndani ya Kristo hatuna cha mzaliwa wa kwanza ndugu yako huyo wa mwilini. Sisi hatuko mwilini, tusiishi mwilini. Mzaliwa wetu wa kwanza ni Yesu Kristo. Sasa unashangaa namkomboa mzaliwa wa kwanza, namkomboa Yesu. Yesu anakombolewa. Naongea na watu. Naongea na watu wapendwa. Shida ni ngumu kumeza. Ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi waliomwamini Kristo, Yesu ndo mzaliwa wa kwanza. Sasa sisi tunauza ulisi wetu wa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya vinywaji, kwa sababu ya maisha haya. Wana wa Mungu, maisha yamekuwa ni kwazo kubwa kwa watu kutafuta uso. Bwana asifiwe sana. Nikiwa nafuatilia maisha ya Esau, nikakuta jambo moja kwamba siku moja Esau asiyozani na asiyofikiri kwenye maisha yake. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30 ya 27 ukianzia mstari wa kwanza. Kwanza ukisoma mstari wa 34 tu. Soma mstari wa 34. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 34. Inasemaje? Siku ambayo Esau hakuifikiri katika maisha yake. Hakuifikiri katika maisha yake. Esau, Mwanzo 27 mstari wa 34. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukisoma Mwanzo 27 utaangalia maandiko yanatuambia Isaka alipokuwa mzee akasema, akamwita mtoto wa kwanza ambaye ni Esau. Maana kwa kawaida anayepokea baraka kwa niaba ya wengine toka mwanzo ilikuwa ni mzaliwa wa sawa sawa, eh? Alafu akibarikiwa mzaliwa wa kwanza wote wanafanya nini? Akilaniwa wote wanafanya nini? Ndio ilivyokuwa desturi. Kwa sisi sasa mzaliwa wetu wa kwanza amebarikiwa, amelaniwa. Na sisi tumebarikiwa, hatujabarikiwa. Ndio maana yake. Kwa hiyo ukishajua hii kanuni hautasumbuka. Hutasumbuka na kaka yako yule mlevi au dada yako mlevi ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Unasema baba tunalaana kwa sababu kaka yetu naye ni mlevi. Hautasumbuka na hicho. Sisi tunamwangalia Kristo aliye mzaliwa wa kwanza. Kwa tukishamwangalia unasema nimebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa alipokuwa mzee akamwita mtoto wake Esau. Akamwambia Esau, mwanangu, nataka ukaniletee chakula kitamu. Nenda kwenye mawindo kule kaniwindie mnyama chakula kitamu juu nitengenezee vile ninavyopenda ili roho yangu ifurahi ikubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe wakati mwingine ili roho ifurahi mbariki mtu, anatakiwa pia apate kitu kitamu, kitu kizuri. Unataka baraka kwa mama yako, hebu mpe kitu kitamu. Unataka baraka kwa babako, mpe kitu na kizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe kitu uone hata kubariki akipendacho. Bwana asifiwe. Sasa Esau, wakati mzee Isaka anaongea, Rebeka alikuwa anasikia. Kumbuka watoto wawili historically, wakati Rebeka amebeba ujauzito alisumbuliwa na mimba sana ya hao watoto. Mimba ilimsumbua mpaka Rebeka akasema kama uchungu ndio hii, kama maumivu ndio haya, ya nini kuishi? Akatamani kufa. Bora nife. Wamama wanajua mimba huwa zinawasumbua. Wanajua. Sisi hatujui maumivu. Mimba huwa zinawasumbua, wanatamani hata kufa. Sitamani kufa kwa jina la Yesu. Wanatamani kufa. Rebeka akaenda kumuuliza nani? Mungu. Mungu, kwa nini nasumbuliwa hivi? Mungu akamwambia, mwanangu, mataifa mawili yako tumboni mwako. Bwana asifiwe. Napo unasema mtumishi nalipata wapi hili? Njoo kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 25. Hiyo hiyo tulikuwa tunasoma. Ukipanda pale juu mstari wa 20, 22. Watoto wakashindana tumboni mwake. Yaani toka tumboni wanapigana. Hivi unaleta mchezo? Toka tumboni zinawaka ngumi. Sema amen.
Amen.
Watoto wakashindana tumboni mwake. Ndio maana kuna watoto baadhi toka kiwa tumboni ni mbishi. Unakuta mimi na kusotoka ikiwa tumboni anapiga teke huko, anapiga teke huko, usianze kushangaa. Ameumbwa hivyo. Ana kusudi la kufanya duniani. Naongea na watu.
Amen.
Akachukua, akasema ikiwa hivi kuishi, kwa nini? Kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Hii ni siri ambayo tunawaambia pia wajawazito kumuuliza Bwana. Tunapoona pia maumivu yanazidi nini? Muulize Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kwa kuna mtu anakuaga mlevi toka tumboni. Kuna mtu anakuaga mzinzi toka tumboni mwa mama yake. Kama vile mtumishi anapokuwa toka tumboni, ndivyo ilivyo. Kuna mtu anakuwa ni jambazi toka tumboni. Hatukihubiri injili halitakuelewa. Toka tumboni amelaaniwa. Hivi watu wanajua. Shida ni kwamba watu wanasoma maandiko watafakari. Sikiliza, kuna watu wanatokaga tumboni amekwisha tajwa jina lake. Isaya anasema toka tumboni Mungu alitaja jina langu, huyu mtumishi wangu toka tumboni mwa mama yake. Kuna mtu toka tumboni, yaani toka tumboni hajambo. Ni dunia mwamwi. Shika jirani yako, mwambie toka tumboni Bwana alikutaja kwa maisha yako haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa jiulize maisha ya Esau. Sikiza nikwambie siri hapa, nisikilize. Maisha ya Esau haikutokea tu accidentally ikauza mzaliwa wa kwanza. Yaani wewe kuokoka haijatokea accidentally mpaka ukapata hii neema na nini, ni mipango Mungu anakuwa amepanga. Yaani Mungu anapanga, yaani sikiliza, Mungu ndo game changer.
Mungu ndo anayetengeneza connection kwamba mwanangu nitakutoa hapa. Yaani mambo mengine yanatokea mpaka unasema hili limekuwaje? Yaani nitakutoa hapa, nitakupeleka hapa, nitakupeleka hapa, nitakukutanisha na huyu, nitakukutanisha na lengo ni kutengeneze mpaka ufike hapa uende. Yaani Mungu ndo anayetengeneza mazingira.
Amina.
Sio, unanielewa? Kwa vitu havitokei accidentally.
Amen.
Unanielewa? Aya, Esau toka tumboni aliyekuwa anafahamu hiyo siri ni nani? Rebeka. Wa mama. Wamama wengi wana siri za watoto. Anapozaliwa anajua siri na nini. Wanafunuaga vitu vingi. Anaweza akamwona mtoto anapozaliwa toka jua akajua kama ni mpendwa na ufahamu wa rohoni akajua mtoto ni wa aina gani. Sio, unanielewa?
Amen.
Sasa yule Rebeka, mzee Isaka alikuwa hajui chochote kwamba mdogo ndo atakuwa mfalme, ndo mkubwa atamtumikia. Hajui. Yeye kamuita tu kama desturi, anafuata desturi. Mwambie mwenzako acha kufuata desturi. Fuata rohoni.
Fuata rohoni.
Yeye kafikiri oh, we Esau, njoo bwana kanitafutie bwana mnyama aliyenona unitengenezee nile. Kumbe mama yake anasikiza akasema mwanangu Esau, mwanangu Yakobo. Abe, kwa sababu Esau alikuwa anapendwa na baba yake. Kwa sababu Esau alikuwa ni mtu ambaye anawinda mawindo. Unajua wazee wanapenda tu kula kula tunyama nyama hutu. Sasa Yakobo ni jamaa alikuwa anashinda tu nyumbani amani na mama. Mama anapiga linampigisha tu story. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mama anapenda watu wa kutumatuma. Leta mwiko. Wewe nilete na kale. Sasa mtoto anazunguka zunguka ovyo alipendwi na mama. Ni kweli wa mama apende mtu anayezurura zurura. Sababu mama anapenda mtu akikaa hapa anakuagiza tu. Yaani yeye anataki wa mama desturi zao apende kuinuka inuka. Kwa akikaa anatamani sufuria hata kama iko hapo. Fulani leta. Sasa kweli wewe hayupo wala alipo alisikiki. Fulani halipo analichukia. Naongea na mama. Haleluya.
Amen.
Sasa Esau alikuwa ashindi nyumbani. Kukicha asubuhi mkoba wake, upindo wake porini. Sasa kirudi baba amerudi na mawindo. Baba anafurahi, choma mwanangu nichomee. Mama mimi sijalituma, ni muda wote ninazunguka, mimi silipendi hili. Lakini Yakobo wala hana shughuli, anashinda tu na mama nyumbani. Shinda imani. Mwambie mwenzako shinda imani. Shinda kanisani hapa. Pendo na baba yako. Haleluya. Mimi nachukia wanaozurura. Wanaoshinda kanisani nawapenda kabisa kutoka moyoni. Haleluya. Sasa acha nikwambie siri. Wakati ule Rebeka anasikia, akamwita Yakobo. Nataka niwe nakuthibitishia kwenye maandiko. Sasa mtumishi tunatusimulia haya mambo. Mwanzo 27 mstari wa 5. Nataka nikuthibitishie kwenye maandiko ili ujue kanuni ya rohoni. Naongea na watu. Mkianza kuchoka mniambie. Naweza nikakatisha. Bwana asifiwe. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia nimemsikia baba yako akisema na Esau. Hey, napenda hapo. Napenda hii game ilivyo inachezwa. Mwingine yuko rohoni, mwingine yuko mwilini. Napenda hii game inavyochezwa. Ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Mama anamwagiza, sikiliza sauti yangu. Unanielewa? Kumbe kuna kila sababu ya kusikiliza sauti za wazazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna kitu hata mzazi anaweza akawa hajaokoka akatamka kitu cha muhimu sana ambacho ukisikiza kinakusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea na watu. Kuna kila sababu ya kuwasikiliza nini? Wazazi. Na wazazi wa rohoni, wa kiroho. Wasikilize wanachokwambia. Haya, akasemaje? Tumsikize huyo jamaa. Basi mwanangu, sikiza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Mstari wa 9. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Mstari wa 11, Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika. Sema malaika. Unajua wawindaji wana manyoya. Majitu mawindaji yana manyoya. Kwa hiyo Esau alikuwa na manyoya manyoya, mikono manyoya na nini. Yaani anaitwa manyoya. Sasa Esau, Yakobo sasa anashinda jikoni na kuni zile, si unajua na moshi. Kwa hiyo unababua tu manyoya. Hatuwezi tukakaa. Bwana asifiwe. Aya, sikiliza. Asema na mimi ni mtu laini, mtu laini. Amekuwa kama dada. Sashinda jikoni, lojo lojo tu. Mama, Sasa ni jamaa lenyewe linazunguka zunguka. Linapozunguka zunguka amekuwa mtu hodari. Amekuwa mtu mwenye nguvu. Na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wana mbuzi. Akaenda akamtoa. Nisikilize sasa. Mama yake akamwambia, sikiliza, kuna wakati mwingine watu tunajitabisha bure. Laiti ungesikiliza kanuni ninazokuambia ibadani na kanuni ninazokuambia ungelifanikiwa sana. Kuna watu wanajitabisha kwa kazi bure. Yaani wanafanya kazi lakini mafanikio hawayaoni. Hivi watu wajibidisha. Watu wanafanya kazi usiku na mchana lakini hawafanikiwi. Esau alienda kutafuta mwana kondoo. Sio mwana kondoo, mwana mbuzi huko porini. Maana yake ni nini? Yaani wanyama wa porini kama nini? Unaweza kama swala, wale wanyama wa porini. Lakini kumbe baraka zake angelijua, kumbe angeingia tu hata zizini. Anachungaga kondoo wale wale siku zote, lakini hajui kama kondoo ndo baraka zake. Kwa maana naweza nikapata baraka huko. Hivi ulishawahi kujua kwamba wewe baraka yako iko tu pale, ukiweka tu store yako pale Kazegunga, baraka yako ya kuuza tu nafaka. Unachukua mahindi yako Kasulu, unachukua mahindi yako Kazuramimba, ukaweka tu pale. Baraka yako iko pale, lakini unahangaikaga hujai kuona baraka yako. Na kila siku unapita pale pale. Kumbe pale ndo pa kununulia hata gari la injili pale, pa kununua bodaboda za injili pale, lakini unapitaga pale pale kila siku na hujai kufunguka macho. Akasema, sikiliza mwanangu, sikiliza sauti ya mama yako, nichukulie mwanambuzi. Nenda tu mwana, usiende mbali, usiende polini kama kaka yako, wewe nenda kule kwa mwanambuzi, leta nitamtengeneza. Nitatengeneza kama vile baba yako anavyopenda. Jamaa akaingia kwenye zizi. Kuna mtu nampa mafunuo hapo.
Amen.
Akaingia kwenye zizi akachukua mwanakondoo, si mwanambuzi, akampeleka mwanambuzi, akamchinja, akapeleka kwa mama yake. Mama yake katengeneza. Na hii ni siri kwa mama, mjue vitu ambavyo wanapenda waume zenu kula. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanavyopenda kula. Haleluya. Amen. Hata nyinyi mnaopika, wakati mwingine kabla hujapika muulize hata Roho Mtakatifu, familia yangu ile nini leo? Uliza, usipike pike tu. Shakwambia hata chakula ni kidogo, hebu kipike vizuri. Wewe mtu umepata kilo moja ya mchele unaipika ovyo, boko boko sio boko boko. Na kitu kimenunuliwa kwa gharama. Pia ni matumizi mabaya ya akili na ulokole. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na bandika bandika tu ugali imekunja huku. Afu unajifanya unasali kanisa la utakatifu. Kanisa gani utakatifu na ufundishe? Nishaambia utakatifu ni pamoja na kupika, mavazi, namna ya utambuzi wa kila kitu. Naongea na vijana. Unafikiri utakatifu ni kulipua lipua? Takiwa tuwe bora. Ndio maana naambiaga utakatifu, nilikuwa naambia vijana wakati tumeanza huduma, wakati naanzisha huduma hapa nawaambia tukiwa mafichoni, maana tulikuwa tunajinoa tukiwa mafichoni. Naambia utakatifu ni pamoja na kuoga, ni pamoja na usafi. Wewe mwenda mbinguni unakuta mtu anahubiri, haleluya, mpokee Yesu, ananuka kwapa. Yesu ni Bwana. Nguo hajafua siku ngapi? Afu Yesu ni Bwana. Wewe Yesu hajakuokoa kwenye mavazi, wewe atamuokoa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu umelifua, umevaa gauni wiki mbili. Alafu unaivaa, Bwana anaweza, anaokoa, toka hapa, hajakuokoa hata kwenye mavazi. Tupishe hapo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hakikisha hata katika ustaarabu wako nyumbani, katika kupika, andaa chakula vizuri, kiandae. Yaani hata kama ni dagaa wapikwe vizuri. Yaani wakichovya mchuzi wanasema, oh haleluya, tunamtukuza Mungu. Sasa apika dagaa, jicho na kutazama huku, lingine huku, unasema kwa kweli tulage tu, Mungu ni mwema. Yaani anakula mtu kwa sababu Mungu ni mwema. Shika jirani yako, ambia anakuingia haya. Utaua ni mambo yote.
Sio tu kujua lada, yaani kushabaradie kakaka li baba baba, akirudi nyumbani si lolote. Ndio Roho Mtakatifu huyu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rebeka akatengeneza chakula kitamu. Sema chakula kitamu.
Chakula kitamu.
Akampa mzee. Akamwambia Yakobo, mpelekee baba yako sasa hii nyama niliyoitengeneza. Yakobo akaenda. Akasema, baba, nimekuletea mawindo. Ah, mwanangu, mbona umefanya haraka sana? Mzee mpaka shangaa. Sio kawaida, nilitegemea jioni ndo nitoe baraka. Hapana, kuna wakati mwingine baraka zinawahi, haziji jioni, zitakuja mchana. Haleluya. Usitegemee kuendesha gari wewe Matias mpaka hadi miaka 35. Kuna wakati mwingine miaka 25 umeshajua kudrive. Kwa sababu yani sio lazima eti nitafika miaka 35, miaka, kuna wakati mwingine miaka 20. Yani haujambo, unafahamu miji yote ulisha. Yani ndio hivyo. Kwani hakuna formula, ni kukaa kwenye nafasi. Mwanambuzi hautampata mapolini, yuko kwenye zizi. Kuna mwingine ni Esau, acha aende mapolini akatafutage huko, lakini wewe baraka zako ziko zizini.
Amen.
Sikiliza tu sauti ya mama yako. Ndio maana anaandika Mfalme Sulemani wakati mama yake anamfundisha. Mama yake anamfundisha Sulemani. Wewe mama yake ni hatari. Ukisoma Mithali anamwambia sikiliza sauti ya mama yako. Anamfundisha, sikiliza maarifa, sikiliza, tafuta sana maarifa, tafuta sana ufahamu zaidi ya fedha, zaidi ya kila kitu. Ndio maana hata Mfalme Sulemani alikuja akaomba Mungu nipe hekima. Kumbe tunajua siri hii aliipata kwa mama yake. Mama yake anamfundisha. Sikiliza sasa, leo mama yako ni kanisa. Ukishasikia mama, maana yake ni kanisa. Sikiliza sauti ya mama yako ambayo ni kanisa. Anakuambia nini?
Amen.
Kasome kitabu cha Mithali utaona. Utaona raha mle. Anamfundisha. Hata Mithali 30 anamwambia pombe haiwafai wafalme. Anamwambia kabisa hata pombe haiwafai wafalme pia hawataki kujiingiza kwenye mahusiano na wanawake. Wanapoteza nguvu. Anamwambia. Lakini Sulemani alikuja akakengeuka, akadharau maarifa ya mama yake, akaingia kwa wanawake wakamkengeusha. Mama yake anampa maonyo. Na wewe maonyo unapewa. Biblia inasema Isaka alipoona kile kwanza akasema njoo kwanza, akaanza kumshika. Anapapasa akasema ninaona, kwa sababu mzee yule macho amepofuka. Ninaona sauti kama ya Yakobo, lakini mwili wake ni kama Esau. Sio nani? Ndio leo hii watu wako hivyo hivyo. Kwa watu wako hivyo hivyo. Unakuta mtu ame ame ame, yani sauti ni kama ya mlokole, lakini mwili ni kama mtu wa duniani. Yani nywele zimefika hadi huku. Eleni mpaka hapa. Ame ame ame. Sauti ni ya mlokole, lakini mwili. Bwana asifiwe. Yaani sauti ni kama mlokole, lakini mwili ni wa kikahaba.
Amen.
Ndio maana akasema sauti ni kama ya Yakobo. Yaani sauti ninavyoisikia, yaani mzee lazima ujue watoto wako. Anapoongea sema ni mtoto wangu. Sauti ni Yakobo, lakini mbona ngozi ni kama Esau? Kwa sababu mama alimpa somo akasema haya manyoya ya mbuzi yanakuwekea wewe. Mimi ndo najua hii siri. Kwa nini? Mama anajua toka mwanzo, ndo alisikia Mungu anasema. Kwa hiyo hawezi kukubali. Na Mungu ndo aliyotengeneza hiyo ramani. Toka mwanzo alishaambiwa kwamba mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa mama anacheza na movie iliyotengenezwa na Mungu. Tata. Kwa hiyo kanisa linacheza na movie ambayo imetengenezwa na Mungu zidi ya maisha yako. Ukitaka kwenda kwenye hatima, acha kuenenda kama dunia inavyoenenda. Dunia ina mfumo wa kutafuta fedha. Dunia ina mfumo wa kupambana na maisha. Hawana muda wa kumtafuta Mungu, muda wanao wa kutafuta fedha na mali. Na ndio maana wanaishia kukatika siku asiyozani. Unashangaa mpu amekwenda.
Amen.
Anaacha kagari kake kazuri. Niliona kwenye mtandao, si ni kweli? Eti mtu anazikwa na nyumba yake na gari lake. Alinionyesha umama eti mtandao mtu wanazika na gari lake. Hata kama akizika watakuja wajanja watakatoa. Ni mwili wataitoa kule. Waone gari umezikwa nalo alafu aliacha. Kama mtu alizikwa tu na hela kule tulikotoka, watu wakaenda kufungua kaburi wakachukua hela bwana. Unaleta mchezo na hela. Jambo moja ilikuwa tajiri tu akamzika na hela. Mzika na hela. Kumbe majitu yanaangalia kinachoendelea. Watakuja wahuni, sio watu. Watatoka kamzoka kula na katupia kula kuchukua hela. Tikisa jirani yako. Mwambie wewe makini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mzee kaanza kuporomosha baraka. Sikiza baraka za mzee. Baada ya kula. Kumbe aliyeahidiwa baraka na baba yake ameenda kutafuta mawindo. Sikiza baraka za mzee. Mstari wa 18. Akaja kwa baba yake akasema, baba, baba yangu, babangu. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, akamwambia babaye, mimi ni Esau. Je, ilikuwa Esau? Nakuuliza, ilikuwa Esau? Wewe ungesema jamani Yakobo ni mwongo. Wewe utajua mwenyewe. Alidanganya au kudanganya utajua mwenyewe. Ila sisi tunacheza movie ya Mungu. Unajua Mungu wakati mwingine anafanya mambo kama ya kijinga. Hekima ya Mungu kwa wanadamu ni ujinga. Lakini ndio ina busara. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia, wewe huyu nani? Mimi ni Yakobo, mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Aha. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanae, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Mbona umepata upesi sio kawaida? Nategemeaga saa 2 ndo tunakula. Saa 2. Mbona saa hizi sio kawaida? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Piga Yesu makofi sana. Bwana Mungu wako amenifanikisha. Napenda hiyo kauli. Yule mwenzako Esau Mungu hajamfanikisha, ameenda kwa akili zake. Sisi tunaenda kwa kufanikishwa na Bwana, mambo yanafanikiwa tu.
Amen.
It is a matter of time. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Mzee anataka kuhakikisha, usitoe tu baraka. Hakikisha. Mwanangu, hivi ni uliyenifanyia jambo hili ukanifurahisha? Ah, ngoja nikubariki. Hakikisha kwanza. Basi Yakobo akamkaribia Isaka, babaye naye akampapasa, akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Uso unakuta kadada kamejipaka wanja midomo. Sauti ni kama ya mwanangu, lakini mwili wake ni wa Yezebeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja. Sema, nitabarikiwa mimi kwanza, alafu watesi wangu watakuja baadaye, maadui zangu watakuja baadaye, watakuta nimemaliza mbaraka, watabaki na kilio, lakini hawatambulia kitu. Waliotegemea nianguke, nitavuka, alafu wao wataangukia humo. Waliovunja daraja ili maji yanisombe, nitavuka, lakini wao watasombwa na maji. Esau akaja. Sikiliza sasa. Hey, napenda sana hii shughuli. Biblia inasema Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye. Akamwambia baba yake, babangu, naondoke yale mawindo ya mwanaye, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka katetemeka tetemeko kuu sana. Biblia haijaeleza zaidi tetemeko la yule mzee. Hatujui alitetemekaje, kwa sababu Biblia kuna vitu ilikuwa haiandiki sana. Si unanielewa? Unafunuliwa tu kwa roho. Huenda hatujui mtoto wake Esau kwa sababu ya safari ya kuchoka alimkazia macho kwa hasira. Hatujui. Kwa sababu maongezi hapa yanaonyesha alimwambia, mbona nimekwisha kumbariki mwenzio? Hivi unafikiriaje? Unasikia kadogo kako kanasema mimi ameshakuja mdogo wako kwa hila nimembariki. Utafanyaje hapo kwa mzee wako? Na mzee amezeeka. Kama sio Mungu hujamkaba babako. Sinaongea na watu hapo.
Amen.
Sikiliza, tumalizie hapo. Tumalizie hapo. Nami nimekwisha kula bila kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki mimi nami e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akachukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana yake Yakobo ni muongo. Ndio jibu la Yakobo. Ndio maana hata Mungu alikuja akambadilisha, akasema sasa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Esau. Kwa hiyo usimuite tena mtoto wako Yakobo na wewe.
Amen.
Kwa sababu ni muongo. Hakuitwa Yakobo kwa haki, ni kwa hila aliitwa. Mpango wa Mungu huu. Kwa jina huwa lina, wakikuita shida au masumbuko, utakuwa na masumbuko. Wakikuita shida utakuwa na shida. Wakikuita baraka utakuwa na baraka vile vile kama jina lako. Unaona baraka amefurahia. Maana amejiita mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtengenezea, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau, una mbaraka mmoja tu. Akasema, ndo nimeshamaliza mwanangu, nimemaliza. Bwana asifiwe. Sasa haya yote Esau alitamani kufanya toba, Mungu amsamehe. Kwa sababu kwanza mchezo ulichezwa toka rohoni kwamba wewe utamtumikia mdogo. Mchezo ulichezwa toka rohoni, jamaa aundiwe njaa ya kutosha, afike nyumbani atamani chakula, aseme niuzie bwana, auze. Sasa haya yote ni mazingira ambayo ameyatengeneza na Mungu ili kumfanikisha mtu. Sasa Esau alikuja kutafuta namna ya kufanya toba. Ameingia mara hii mara mbili, mahali pangu mara mbili, amechukua mbaraka wangu wa kwanza, mbona hivi na hivi? Kwa nini? Alitafuta nafasi ya kutengeneza, akalia kilio kikuu mno, lakini akifanya nini? Haikumfaa. Ndio maana ninakwambia tu unanisikiza, usipokubali kabisa kuachana na desturi za dunia za kukimbizana na vitu vinavyopotea, vitu vinavyoishi, vitu ambavyo havidumu, nataka nikwambie, siku usiozani utatamani kufanya toba, haitawezekana. Utatamani utengeneze, haitawezekana. Utatamani siku zirudi nyuma, haitawezekana. Utatamani jamani na mimi, haitawezekana. Watu leo hii nimekwambia, wakati huu tunaomba ulimwenguni kote, kuna watu saizi wanakata roho. Wakati tunahubiri ulimwenguni kote, kuna watu wanakatika miguu. Kuna watu leo hii wanavunjika. Wakati huu tunaomba, unaweza ukasema mimi sina haja ya ibada. Sina haja ya ibada kwa sababu nimeolewa. Bwana asifiwe. Wakati tu tunapohubiri kuna watu wanabaki wajane, waume zao wanakufa. Na walikuwa ni wafanyakazi waume zao. Wanaendelea kuwa ombaomba wakati huu. Kwa hiyo sio haja ya kujivunia maisha haya. Maisha haya ni kama nilivyokuambia kwamba leo ndo siku yetu. Ndio maana tunawaambia watu wote. Kuna mmoja akaniuliza, akatumia message, baba, nikamwambia, sikumjibu. Akasema, baba, hivi kusherehekea saa 6 za usiku mwaka mpya ni dhambi au sio dhambi? Mimi sikumjibu. Na mimi sikumjibu kwa hila, sababu kuna watu wengine nikijibu naweza kumchanganya. Afu kesho yake ndo nikamwambia samahani, nilichelewa kukujibu. Na sikumwandikia chochote, sikumjibu chochote. Nikamwambia samahani, nilichelewa kukujibu, afu nikatulia. Ziko kasumba ambazo dunia imefundisha ulimwengu na wana wa Mungu nao wamejiingiza kwenye hiyo kasumba. Yaani kusubiri masikukuu ndo washerekee. Yaani masikukuu eti ndo wamwazimishe Mungu. Eti masikukuu ndo wamshukuru Mungu. Nani kawaambia huyu hii dunia? Nani kaipa mfumo huu? Wewe mwana wa Mungu uliyekubali kuambatana na huduma hii, fahamu kila sekunde ni sherehe kwako. Kila dakika unaiona ni sherehe. Sitaki mtu aniulize eti sikukuu yetu ni lini. Tafadhali, 20 au 10 au 30. Kama unajua baada ya miaka 10 hautakuwepo. Kama ungelijua. Yaani huyu dada aliyekufa jana ambaye nakwambia kama angelijua kwamba atakufa katika umri mdogo huu, haya mambo angeyapa kipaumbele. Sasa unakuta mpaka na wapendwa wanatusumbua maswali watumishi wa Mungu. Sasa na sisi bwana tusherekee. Tusherekee. Mimi naambiaga kasherekee. Yaani sipendi kabisa maswali ya kitoto. Yaani Paulo anasema nilipokuwa mtoto mchanga naliwaza kama mtoto mchanga. Nilipokuwa nikabatisha mambo ya kitoto kichanga. Yaani leo wewe uendane kama dunia na wewe mwaka mpya, nimeuona mwaka, nimeona mwaka na mimi nile wale. Acha utoto.
Amen.
Acha utoto. Sisi kila sekunde ukiona unasema oh haleluya. Ndio maana Daudi akasema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nitaishangilia na kuifurahia. Kila siku unapoamka, kuna watu hawaamki, wanaamkia hospitalini maweni, wametundikiwa diripa. Wengine hawalali, wanaumwa. Alafu wewe unasubiri mwaka mpya tusherekee. Huo ni ujinga. Unasubiri Krismasi, unasubiri eti Pasaka iliyotengenezwa na Warumi, waliokutengenezea Warumi. Ni Pasaka alifufuka Yesu leo. Ndio naona go go go, Yesu amefufuka, tupe wali tule. Acha hizo. Badilika mtazamo. Nikamwambia Mkristo kuwa na Bwana siku zote ni sherehe.
Amen.
Tena badilisha mfumo kwenu na kwa wazazi wako, wakujue kwamba kila siku kwako ni sherehe. Kwa sababu kuwa na Bwana, kuamka mzima ni sherehe. Kuna watu hawaamki. Kuna watu hawaamki. Haya, endelea kusubiri Pasaka kama itaifika. Nasubiri Krismasi ndo nitavaa nguo. Okay, zitunze nguo zako Krismasi. Baada ya muda watazigawa, nitashangaa. Dada fulani, ile nguo ya marehemu unachukua wewe. Mimi nachukua ile. Ah, ile kiatu kile mpe dada Joy. Dada Joy kinamtosha. Mimi nipe ile koti, nipe ile koti. Ziweke, baada ya muda watazigawana. Hicho kiatu kizuri hicho nipe cha dada Joy. Ah, mimi napenda gauni lake ile alikuwa anavaa kanisani. Nipe. Wanazigawana alafu wewe uko peke yako kaburini. Na by the way, bahati mbaya sana ukiwa umetumbukia kuzimu. Si unanielewa? Ni hatari sana. Kama ungelijua hata nguo ambazo uvai ungeenda kuwagawa watu. Kusanya nguo, leta hapa tuwapelekee watu. Mchungaji, nina nguo sizivai, tuwapelekee wahitaji. Leta. Tunajirundikia vyakula ndani, hatuangalii hata wahitaji. Shida ni kwamba unajua hata dunia isha, wakati tunapita na mtumishi ambaye tunagawa wahitaji, kuna watu wengine wanatucheka, labda hawa wanaonga watu waje makanisani kwao. Yaani unaposaidia kuna wengine wenye hila wanainuka. Mimi wakati nikiwa huko, wakati nasaidia watu nawapelekea, wasema wao wenyewe wakaanza kutusema, anatuletea vitu eti twende kanisani kwake. Anatununulia. Kuna watu wengine kwa na support na wanaleta vyakula, anatununulia vyakula eti twende ibadani. Umeona sasa? Hayo malipo, wao usijali. Kazi yetu ni kuwahudumia wengine. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 58 utashangaa. Anaeleza kwa habari ya funga iliyo njema. Kuna watu wengine wanafunga lakini ikifika usiku ndo analipizia. Maana yake anataka tunapofunga tuangalie wahitaji, tuangalie wengine, tuwahudumie wengine. Lakini tunapanga bajeti ya familia. Ndio maana leo hii watu wanajenga nyumba zao zinakuwa kama viberiti. Unafahamu viberiti? Yaani wanajifungia wao, baba, mama na mtoto, wanakulaga wao tu. Ndio nyumba unakuta ni geti kubwa, yani wao ni maisha yao, wao kama wao. Watu wengine mnateseka sijui. Yaani ndio maisha yanayoendelea. Asijue baada ya muda ataliacha ligofu. Ataliacha linyumba, atamwacha mke, ataacha mume, asijue. Jifungia. Hawaangalii watu wengine. Hawaangalii mahitaji mengine. Tumekuwa na roho ya umimi. Ndio maana hata utoaji kanisani haupo. Natoa nitaishije? Nitakula nini na watoto wangu? Nitaishije mimi? Kwa hiyo hawezi. Kwa watu amekuwa ni yeye na familia yake na watoto wake basi. Roho ya umimi. Asijue baada ya muda utaondoka kwenye dunia. Leo ndo ya kwako, kesho inaweza ikawa ni milele yako. Na milele nilishawaambia, milele kuna jehanamu ya moto na kuna mbinguni. Je, milele yake itakuwa wapi? Kwa sababu kesho ni mbali. Kesho ni mbali. Leo ndo tuko nayo.
Kuna mtu anajua kesho? Ni katika roho. Katika roho unaweza ukajua. Ukajua kesho, kesho kutwa ukajua. Katika roho. Ukikaa vizuri na Bwana unajua. Anakuambia. Lakini si mara zote akwambia. Anaweza akakuficha. Anaweza akakuficha hata siku ya kutwaliwa. Kwa sababu Mungu hana upendeleo. Unapanda nini ndicho anachoona. Kile unachopanda atakuacha. Lakini kama unapanda katika Bwana utavuna uzima wa milele. Lakini ukipanda katika uharibifu, muda wako mwingi unapanda katika uharibifu, hata kuambia hata wakati wa kufa. Utashangaa unatoka ibadani, unapanda pikipiki, unaanguka na pikipiki. Watumishi kanisa fulani TAG wametoka kwenye maombi, vijana wametoka kwenye maombi, wanapanda pikipiki, wanafika barabarani, wanakufa wote wawili. Na walikuwa kwenye maombi asubuhi, maombi asubuhi. Unafikiri wangelijua wako kwenye maombi asubuhi wanakwenda kufa na pikipiki, wangelitoka kanisani? Singelitoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Singelitoka. Kama kijana angelijua.